Mwanamke kipaji chake ni nyumbani jamani. Hakuna mtu mkorofi kama Firaun, lakini alitulizwa kwa maneno mawili tu, qurratu ainun li walak la taktulu. Kwisha Firaun ataka kumuua Musa, ameua watoto 1000. Musa ametoka baharini, asema huyu ndiye mwanga huyu, mtoto gani atastahimili atupwe baharini? Huyu ndiye atakayenimaliza. Ua! Amwambia, mme wangu, kitoto kizuri hiki, furaha ya macho yetu, usimuue, atatusaidia, tutamwadopti awe mtoto wetu. Firauna, sawa, sasa takuwaje, atanyonya wapi? Kwisha. Allah amewapa fursa, lakini tatizo leo wake zetu, watoto wetu wa kike wamesahau kipaji chao ni nini. Allah asema litaskunu, wana nguvu ya kutuliza mambo, lakini wameingia barabarani kama sisi. Akirudi nyumbani amechoka kama wewe, atatuliza nini huyu? Kama wewe alalamika una madeni, naye vikoba vinamdai. Sasa nani atampa maliwazo mwenzake? Atamliwaza. Watoto wa kike jitambueni, jueni nafasi yenu iko nyumbani kwenu. Wallahi hakuna neema ya mwanamke kama kuwa ndani ya nyumba yake. Akapika ni kama anaileta tasbihi, akapiga pasi nguo ya mumewe ni kama alokwenda jihad, akafanya nini ni kama aloenda makaburini kuzika. Wataka nini wewe? Neema hii kwani utakaa miaka mingapi? Na wewe mtoto wa kike unang'ara kwa miaka mingapi? Umejiuliza hili swali? Kwa nini usiende ukang'are huko akhira? Angalia Asia, yuko kwenye nyumba ya ufalme mkubwa wa Firaun, lakini aliona hapa hakuna kung'ara. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna, nijengee nyumba ya peponi nitaenjoy. Hapa hakuna kuenjoy.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.